Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu ninatembea.
Ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024. Mpendwa msikilizaji, nikiwa na furaha kukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Jina langu naitwa Prince E, na asubuhi ya leo somo letu linasema uwepo wa Mungu pamoja nasi siku zote. Tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, ni neema yako tu kwamba tunaweza kuiona asubuhi hii. Muda huu tunakuja kwa ajili ya kusikia neno lako, tukiwa tunatamani kuishi pamoja na wewe. Wewe ambaye ni Emmanuel, kwa maana ya Mungu pamoja nasi. Tunaelewa pia nia yako ya kuunganika pamoja na mwanadamu iliyokufanya ukaacha kila kitu mbinguni na kuja kumkomboa. Asubuhi hii tunakuhitaji Roho Mtakatifu kupitia neno hili, tusaidie kuona thamani hiyo ambayo ulitutolea sisi wanadamu. Tuishi kulingana na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amesikia, na atatenda, atakulinda na uovu. Yape mgongo, yape mgongo, yape mgongo, hayana nguvu kwako tena. Amesikia, amesikia, na atatenda, atakulinda na
Tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 8. Maandiko ya Mungu anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikimbie uso wako? Kama ningeenda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Mtunga Zaburi anawasilisha uwepo wa Mungu wa milele kama ulienea kote ulimwengu. Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kamwe hatuwezi kupata mahali wazi ambapo Mungu hayupo. Bwana Mungu Mwenyezi anayetawala mbinguni anatangaza, niko pamoja nanyi. Anawahakikishia watu wake kwamba wale walio watiifu wana nafasi ya kubarikiwa na Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hatakuwa msaada ulio karibu kwa wote wanaomtumikia badala ya kujitumikia wenyewe. Ingawa Mungu hakai katika mahekalu lililofanywa kwa mikono, lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake. Ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja ili kumtafuta, ili kukiri dhambi zao na kuombeana, kila mmoja wao atakutana nao kwa njia ya Roho wake. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, hisia ya uwepo wake bado ilikuwa pamoja na wafuasi wake. Ilikuwa ni uwepo binafsi uliojaa upendo na utulivu. Tangu hapo, kwa njia ya Roho, Yesu Kristo alikuwa anadumu kupanda ndani ya mioyo ya watoto wake. Muungano wao na yeye ulikuwa karibu zaidi na yeye kuliko pale alipokuwa pamoja nao kimwili. Mungu na upendo na uwezo wa Kristo akae ndani yao ulionekana kwao, ili kwamba watu waliowaona wakastaajabu ya wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kama tunavyoona katika Matendo 4 mstari wa 13, vile ambavyo Kristo alikuwa kwa wanafunzi wake ndivyo anatamani kuwa kwa watoto wake leo. Tunaweza kuwa imara katika Bwana na katika uwezo wa uwezo wake, na kumpokea Yesu tunafunikwa kwa uwezo wake. Mwokozi akae ndani yetu anafanya uwezo wake kuwa mali yetu. Uwepo wa Yesu Kristo moyoni ni nguvu ya uzima inayoimarisha nafsi yote. Kamwe usijihisi kwamba kuwa Yesu yuko mbali nawe sana, yu karibu wakati wote. Uwepo wake wa upendo ukuzunguka. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huo ndo mwisho wa Kesha la Asubuhi kwa siku ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Prince E. Kama una maswali na maoni, unaweza ukatuma komenti yako hapo chini. Usisahau hii ni JHOPE Media. Kumbuka kusubscribe kwa wale ambao mnafuatilia kupitia YouTube channel yetu JHOPE Media. Tuko na wewe daima.
Kulinda na uovu. Mungu ni zaidi ya fedha, majirani, hata ndugu.
Ndugu, marafiki,